Mwanasiasa machachari ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema, Tundu Lissu amelitaka jeshi la polisi kumpatia ulinzi wakati atakaporejea nchini humo Jumatatu ijayo. Lissu ambaye ametangaza kuwania urais kupitia chama chake katika uchaguzi wa Oktoba amesema leo kuwa anakamilisha mipango ya kurejea nyumbani baada ya kuwa nje ya nchi kwa takriban miaka 3. George Njogopa na taarifa zaidi.
Mwanasiasa huyo anaishi ughaibuni tangu aliponusurika jaribio la mauaji Septemba 7 mnamo mwaka 2017. Amesema amejipanga kurejea nyumbani na amedokeza kwamba anatarajia kukanyaga tena ardhi ya Tanzania Jumatatu ijayo mchana. Akizungumza na Watanzania kwa njia ya teknolojia ya video, Lissu alionyesha nia ya kuwania urais kwa mara ya kwanza katika historia ya maisha yake. Amesema anatambua jeshi la polisi lina wajibu wa kulinda usalama wa raia, hivyo anaamini wakati atakapowasili nchini suala hilo litazingatiwa katika kulinda maisha yake.
Natarajia mara hii Jeshi la Polisi la Tanzania litatekeleza wajibu wake wa kunilinda na kulinda maisha yangu dhidi ya wale wanaowaita watu wasiojulikana.
Lissu amesema anarejea nchini kushiriki mchakato wa uchaguzi mkuu na amewahimiza wananchi kutokujiweka kando na uchaguzi huu.
Na waombeni wananchi, jitokeze kwa wingi wenu, kwa mamilioni yenu, ili mwaka huu tuweze kuamua hatma ya nchi yetu.
Lissu ni miongoni mwa makada saba wa chama hicho ambao wamerejesha fomu wakitaka ridhaa kupeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi mkuu ujao. Chama chake kimekuwa na vikao vya ndani kutathmini majina ya wagombea wote saba kabla majina hayo kujadiliwa na kamati kuu na baadaye mkutano mkuu wa chama hicho utakaofanyika mwishoni mwa mwezi ambao ndio utaamua hatima ya jina lipi lipite. Lissu anarejea nchini wakati vuguvugu la uchaguzi wenyewe likiwa juu na tayari karibu vyama vyote vya siasa vinakamilisha pilika pilika za kuwapata wagombea wake. Je, kurejea kwake nchini kunaweza kubadili upepo wa kisiasa na hata usalama wa maisha yake utakuwaje? Ezekiel Kamwaga, mbali ya kuwa mwandishi wa habari wa siku nyingi, amekuwa pia akifuatilia kwa karibu masuala ya siasa nchini.
Kwa ni tukio ambalo tutakusubiri kwa hamu na nadhani atapata mapokezi yanayostahili kutokana na hayo mazingira ya kuondoka kwake yalivyokuwa. Lakini suala la kwamba ataleta upinzani gani kwenye uchaguzi wa mwaka huu, nadhani ni suala ambao umoja wa upinzani hapa Tanzania unatakiwa kukaa chini na kujadili. Kwa ninavyoona mimi, namna pekee ya vyama vya upinzani kuweza kufanya vizuri kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu ni kwa kuhakikisha kwamba kuna mgombea mmoja wa upinzani ambaye anaungwa mkono na vyama vyote, angalau vyama, nazungumzia vyama vyote, nazungumzia vyama vikubwa viwili vya upinzani hapa Tanzania, Chadema na ACT Wazalendo.
Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Tukitoka Dar es Salaam tufululize hadi Zanzibar ambapo mchakato wa kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM kuwatafuta wagombea wa nafasi za ubunge na uwakilishi unaendelea huku baadhi ya mawaziri wa serikali ya Zanzibar na waliokuwa mawaziri wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiangushwa katika mchakato huo. Mwandishi wetu Salma Said ametuandalia taarifa ifuatayo.
Miongoni mwa walioshindwa katika hatua za mwanzo za mchakato wa kura za maoni ni viongozi maarufu na waliokuwa mawaziri, wakiwemo waziri wa habari, utalii na mambo ya kale Mahmoud Thabit Kombo, aliyekuwa waziri wa fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Saada Mkuya Salum, waziri wa sasa wa sheria na katiba Hamis Juma Mwalimu, pamoja na aliyekuwa waziri wa kilimo Rashid Ali Juma. Wengine ni aliyekuwa mwanasiasa mkongwe na waziri wa muda mrefu katika Wizara ya Fedha Zanzibar, Dr. Mwinyihaji Makame, na wafanya biashara maarufu na wafadhili wa Chama cha Mapinduzi Mohamed Raza na Ibrahim Raza, ambao pia ni miongoni mwa wafadhili wa vyama vya michezo Zanzibar. Sababu mbalimbali zinatajwa ikiwa pamoja na viongozi hao kujisahau kwenye majimbo yao na vijana kutaka damu mpya kwenye uongozi na kuachana na wakongwe. Mariam Ahmed Nassor na Salum Abdallah ni wachambuzi vijana wa siasa, wanaeleza baadhi ya sababu hizo.
Ni viongozi kutokuwa na uadilifu na wananchi. Kwa kweli hawakuwatendea vizuri haki wananchi, kwa hiyo wakahisi wananchi bora hawa wapumzike, lakini na waje watu wengine ili waendelee na kazi. Na pia viongozi wetu pia nao walikuwa wakileta kama kitu ubaguzi ndani ya wananchi wao. Kwa hiyo hichi kitu cha kuleta ubaguzi, kuwatofautisha wananchi, hichi nacho kilisababisha nacho kuwaangusha.
Kwa maana sasa damu mpya anataka kuingia kama vijana wanavyotaka kwenda na wakati hivi sasa kuondosha. Lakini jingine tunaona kwamba vijana sasa hivi wanataka kuleta mabadiliko kupitia siasa, na sasa wanajua kama zile siasa za kishamba za kizamani zimepitwa na wakati. Kwa hiyo sasa wanakuja kwenye mfumo mpya na siasa mpya.
Licha ya baadhi ya wagombea kuangushwa katika awamu ya mwanzo ya kura za maoni, mchakato huo unaendelea kwa mujibu wa katibu mkuu wa chama hicho Bashiru Ali, huku akisisitiza aliyeshindwa anaweza kuibuka mshindi na kupitishwa baada ya uchaguzi kufanyika kama rushwa na ukiukwaji wa sheria na taratibu za chama hazikukiukwa. Salma Said, DW, Zanzibar.
DW tunavuma kwa kishindo.
Hapana shaka tunavuma kwa kishindo. Kumbuka hii ni idhaa ya Kiswahili ya DW ikikuchambulia kwa undani zaidi matukio mbalimbali duniani. Jamii asili ya Ogiek inayopatikana kwenye msitu wa Mau nchini Kenya imewasilisha malalamiko yake kwa tume ya Umoja wa Afrika kuhusu sintofahamu inayogubika zoezi la kuwaondosha watu msituni humo linalotekelezwa na serikali. Tume hiyo ilihusika katika kuwasilisha kesi katika mahakama ya Afrika iliyoko Arusha, Tanzania, ambayo iliwapa idhini ya kusalia msituni humo. Mwandishi wetu Wakio Mbogo ana taarifa hii kutoka Nakuru.
Ni miaka 20 sasa tangu jamii asili ya wachache ya Ogiek ianze mchakato wa kutafuta haki ya ardhi yao iliyoko katika msitu wa Mau. Katika hukumu yake kufuatia kesi iliyoamuliwa mwezi Mei mwaka 2017, mahakama hiyo yenye makao yake mjini Arusha, Tanzania, ilisema serikali ilikiuka haki ya jamii ya Ogiek kwa kuwafurusha msituni humo na kuamuru kuundwa kwa jopo kazi litakaloongoza mchakato wa kuwarejeshea ardhi yao. Badala yake, jamii hii inadai mchakato huo umeingizwa siasa.
Kama Susan akona shamba yake kibinafsi, apeleke hiyo watu wenye anatetea, aenda wakatie shamba, lakini sio shamba ya forest. Hiyo ndio tunaambia wanasiasa wakae kando.
Wakati tu serikali inakaa chini na kuona kuna uhaki wa kutekeleza yale wameambiwa na kotini, wakianza tu kidogo, muda si muda wanatwangwa na siasa. Hiyo ndio inakuwa ni uchungu kwetu.
Jamii hiyo kupitia shirika lisilo la serikali linalopigania haki zao la Ogiek People's Development Program wamewasilisha malalamiko yao kwa tume ya Umoja wa Afrika iliyohusika katika kuwasilisha kesi yao kwenye Mahakama Kuu ya Arusha, Tanzania. Daniel Kobei ni mkurugenzi mkuu wa shirika hilo.
Tunawasiliana nao, tumempatia habari kwamba kuna mafamilia kama 300 wameondolewa na hawakupewa notisi kwamba wanaondolewa, na tumewaambia hata ile jopo kazi ya Ogiek hatujapata ripoti mpaka saa hizi, kwa sababu tumeona kila mwaka Ogiek wanafurushwa, kila mwaka wanafurushwa.
Tayari serikali imeokoa kiasi cha hekta 4500 ardhi ya misitu. Kwenye awamu hii, serikali inalenga maeneo ya Mariashoni, Nessuit, Likia, Teret, Sururu na Bararget yaliyoko mashariki mwa msitu Mau. Ingawa imeeleza hatua hii kama muhimu katika kuhifadhi msitu wa Mau ulio chanzo kikuu cha maji nchini, imekumbana na upinzani mkali ikiwa ni pamoja na kuwasilishwa kwa ombi mahakamani la kusitisha zoezi hilo. Wakili Bernard Ngetich analaani namna zoezi hilo linavyotekelezwa.
In the petition,
Katika ombi hili, wakazi wote 45,000 wanaopangiwa kuondoshwa wanasema zoezi hili sio halali, linakiuka katiba na ni mambo ya kisiasa.
Mariashoni and the neighboring areas who are earmarked for eviction are saying this eviction is illegal, the eviction is unconstitutional, the eviction is political, the eviction has no basis, necessary orders, so that this kind of inhuman, this indignifying, this kind of is stopped.
Tunapendekeza uchunguzi mpya ufanywe na wapimaji ramani pamoja na mpango wa kuwapa wakazi watu hawa, ndio ufurushaji wa kinyama kama huu usitishwe. Mahakama Kuu ya Nakuru hii leo imeamuru kusitishwa kwa zoezi hilo la kuwafurusha watu msituni Mau mpaka masuala mazito yaliyowasilishwa mbele yake yatakaposhughulikiwa. Wakio Mbogo, DW, Nakuru.
Asante sana Wakio Mbogo kutoka Nakuru huko. Sasa tuelekee Sudan.